Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Siku ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa kimbilio la moyo wangu na nafsi yangu, kwa sababu kuna siku ingine nilinena ya kwamba vitu mbaya huwa tuna store ndani ya mioyo yetu, na hiyo ndio dhambi kubwa sana tunafanya. Ndugu yangu, dada yangu, wakati Mungu amekuamsha, kaa chini uulize Mungu, leo ameniamsha, nataka nifanye nini? Hajakuamsha udhihaki watu, hajakuamsha umkufuru yeye mwenyewe, amekuamsha uweze kulisifu jina lako na kuliinua. Siku ya leo nataka kufundisha jambo moja, kwa sababu tunataka kubarikiwa. Maandiko yanatuambia kwamba kuna baraka za wale ambaye wasiotii na kuna baraka za wale ambaye wanatii. Maandiko yanasema ya kwamba katika Torati 28 kuanzia mstari wa 15 kuteremka, baraka za wale ambaye wasiotii ndio nataka tujifunze siku ya leo. Maandiko yanasema ya kwamba utakuwa unalaaniwa ukitoka na unalaaniwa ukirudi, kwa sababu ukirudi unakuta kila kitu kwa nyumba hata inakukataa. Unakuta hata watoto hawataki kukuona kwa sababu ni laana. Unakuta hata ile mikebe yako ya unga inakulaani, haina chochote, kwa sababu kuna kitu ambayo hujatii hapo katikati. Ndugu yangu, dada yangu, tunafaa tufanye nini? Tunafaa tusikize sauti ya Mungu. Tunafaa tusikize Mungu anataka nini. Wakati umekaa peke yako, wacha kusikiza sauti zingine, sikiza sauti ya Mungu. Mungu nataka nifanye nini? Mungu wetu si kisiwi. Maandiko yanasema ya kwamba katika Isaya 59 mstari ni wa kwanza na wa pili, anasema angalia, mkono wangu si mfupi hatuwezi ukaokoa, wala sikio langu si nzito ati haliwezi likasikia ombi lako, lakini dhambi zetu ndizo zimetutenga nawe. Mungu tusamee dhambi. Isaya 55 mstari wa 11, na anasema ya kwamba na neno langu halitanirudia bure. Hiyo kitu nauliza Mungu hawezi kakurudia bure, lazima akuje na majibu. Inaweza pita kwa watoto, ina majibu inaweza kupata hata kwa usingizi, majibu inaweza pita hata kwa adui yako. Ukutana na adui yako akwambie kitu mpaka hata ushangae. Lakini tusipofanya hayo tutakuwa na mashida kubwa. Hebu tuangalie mstari ambaye ni Torati 28 kuanzia mstari wa 25. Maandiko yanasema Mwenyezi Mungu atawafanya mshindwe na adui zenu. Nyinyi mtaka kwenda kuwakabili na njia moja, lakini mkiwakimbia kwa njia saba, nanyi mtakuwa kinyaa kwa watu wote duniani. Wakati wewe mwenyewe hujatii, unakuta Mungu amekuachilia hata kwa maadui. Unakuta adui anakushinda. Unakuta unaona wewe ndio uko light kwa huyo adui nikipikana naye, lakini Mungu anakuachilia kwa huyo adui, adui anakushinda. Maandiko yanasema ya kwamba utakuta wewe mwenyewe badala ya adui ya kukimbia mara saba, wewe ndio unakimbia adui mara saba, na utakuwa kinyaa ndani yake duniani kote. Hivyo ndio Biblia inasema. Mstari wa 26 akanena akasema, maiti zenu sitakuwa chakula cha ndege, wala hapatakuwa na mtu atakayewafukuza. Imagine kutokutii, utakuta maiti yako imeanguka mahali hakuna mtu anajali nayo. Ni kwa sababu ni mkono wa laana wa Mwenyezi Mungu, mkono wa kutokutii. Unakuta maiti yako inakuliwa na ndege za angani, lakini hakuna awezaye kukufukusia wale ndege zinao kukula. Hiyo ni laana mbaya sana. 27 Maandiko yanasema Mwenyezi Mungu atawapika kwa majibu yaliyowapata wa Misri, atawapeni vitonda, upele na kuwashwa ambayo hamwezi kuponywa. Na ndiposa unaona saa hii hata makanisa unaona unaletewa mgonjwa ukuja muombe, unajaribu kung'ang'ana na ule ugonjwa, unakuta ule ugonjwa hauwezi ukatoka, kumbe ni mkono wake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa anasema atatupika na vitonda kabila ambaye alipika wa Misri, anasema atatupika na mapiko mabaya, lakini wewe mwenyewe unajitolea, unasema mimi ni mtumishi wa Mungu, nataka niombee huyu. Enda mbele za Mungu, uulize Mungu, huyu mtu amekuja kwangu leo nimuombee. Kunaweza kuwa na mkono wako, kwa sababu kukiwa na mkono wa Mungu hawezi akapona, na akitoka hapo anaenda akikuharibia jina, anaenda akiharibia huduma jina, anaenda akiharibia ule Mungu unayemuomba jina. Ni kwa sababu gani? Wewe huwezi ukatii kuuliza Mungu swali. Watu wanasema huwezi ukauliza Mungu swali. Angalia wakati Gideon alikuwa ameitwa kwenda kukomboa wana wa Israeli, maandiko yanasema ya kwamba aliambia Mwenyezi Mungu, ili niweze kujua ya kwamba umeniita, naomba hii ngozi ya kondoo nimeweka chini iloe male, iloe umande juu yake. Asubuhi yake akaenda akakuta ile ngozi imejaa, akakamwomba kulinzima, lakini akarudi akaambia Mwenyezi Mungu, hapana, Na kuomba unisamehe hii. Nataka nikuulize mara ya pili. Nataka na kuomba tu na usinikasirikie. Nikuulize mara ya pili. Kama umeniita kabisa nikokomboe wana wa Israeli, na ninajua ya kwamba sio mimi najipeleka, ni wewe unanituma. Naomba hii umande naweka hii ngozi ya kondoo naweka sakafuni, kusiwe na umande juu, ukuwe chini. Asubuhi yake alikuta ile ngozi imelalia umande, akajua kweli nimeitwa na Mungu. Wewe unauliza wakati unaenda kuombea Mungu mtu, unatii ama ni kwenda tu? Wakati unaona nyumba si watu wameishi makanisani miaka, unakuta mtu hajaisonga, mtu ameishi makanisani, magonjwa yamemlemea, mtu ameishi makanisani, kumbe kuna mahali alikosea. Ama wewe mtumishi wa Mungu, kuna mahali umekosea na hutaki kuuliza. Mstari wa kuteremka hapo chini 28 akasema Mwenyezi Mungu atawapika kwa piko la kuwa wendawasimu, mtakuwa vipofu na kulukwa na akili, kupulukwa na akili. Vitu zingine ni mkono wa Mungu, kwa sababu kuna vitu ambayo hatujatii. Tunaambiwa tu usiende kwa njia mbaya, na hiyo njia mbaya sasa ndio mwenendo. Unaambia Mwenyezi Mungu anasema usisini, unakuta kule kwa kusini ndio uwanja wako. Oi Mungu wa mbinguni, naomba utuone huruma, naomba utufungue masikio ya tatu Jehova, tuweze kukuona. Naomba utuletee neno lako ndani ya mioyo yetu Jehova Mungu wa mbinguni, tuweze kukuona, kwa sababu maandiko yananiambia kwanza wasi kwamba utafuruka akili zetu tukae kama wenda wazimu. Kwa sababu gani? Tunakanyanga njia zisizofaa ambaye ni njia zako. Mungu wa mbinguni, ninakuita uweze kutuangalia kwa unyenyekevu, kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Mstari wa 29 akasema mtakwenda kwa kupapasa papasa kama vipofu, wala hamtakuwa na shughuli, hamtafanikiwa na shughuli zenu. Mtakuwa mkidhulumiwa kila mara na hakutakuwa na mtu wa kuwasaidieni mnapokuwa na shida. Angalia maandiko yanasema ya kwamba tutakuwa tunaenda tukipapasa papasa na ni mchana. Unakuta kuna mtu anaamka asubuhi hata haelewi leo apea watoto wake nini, anajaribu kupeleka kichwa kwa ukuta haelewi, anajaribu kupeleka sio afanye nini, shetani anamwambia anapapasa papasa na anajiita Mkristo. Hapana, lazima Mungu akupatie mwelekeo. Ukiamka asubuhi na komandi siku yako, unaona vile Mungu anatenda, kwa sababu hata ukiangalia hapo juu bila anaendelea na kusema, huyo Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu atawaleteeni maafa, furuku na kukata tamaa katika shughuli zenu zote, mpaka mmeangamia upesi kwa sababu ya uovu mnaotenda, kwa sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu. Ukiona ukimwacha Mwenyezi Mungu tu dakika moja, naye Mwenyezi Mungu naye anakuacha, hata anapindua uso wake. Ukisoma Isaya 1 mstari wa 15, maandiko inasema ya kwamba hata mnapoinua mikono yenu kuniomba, nitaficha uso wangu ili nisiwaone, kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Mikono yako ulienda mahali ukafanya kitu baya, na unakuja kuinulia Mungu, na kwa sababu ule ambaye ako mbele yako labda hajauliza huyu ni nani, anaendelea na kukuwekelea mikono ambaye ni chukizo mbele yake Mwenyezi Mungu. Mungu wa mbinguni. Mstari wa 16 akasema, yosheni, jitakaseni, ndiposa muweze kumkaribia Mwenyezi Mungu. Mstari wa 17 anasema ya kwamba tuondoeni udhalimu, tuteteeni haki za wajane, tuteteeni yatima, kwa sababu Mungu anatupenda. Mstari wa 18 akasema ya kwamba basi njooni tuojiane. Kaa kwa nyumba yako, tengeneza kiti, ambia Mungu sasa, kuja Mungu, nataka kunena nawe. Mungu, kuna kitu nahitaji. Mungu, nahitaji ili na lile. Mungu, nakuhitaji wewe peke yako, usitume mtu. Na hakika hiyo usiku lazima Mungu akukujie na akunenee. Mstari wa 19 akasema, na mkiwa tayari kunitii mtakula mema ya nchi. Mkiwa tayari kunitii. Angalia Musa hakutii Mungu kwa makosa mawili, na angalia hakuona Kanaan, na akapitishwa katika Yordani, akapandishwa juu ya mlima, akaambiwa Kanaan ndio ile, lakini kwa sababu ya kutokutii, angalia hautaikanyanga. Kuna wakati mwingine unaamka asubuhi, unaona leo ni siku yangu, unaona leo ni siku ya kubarikiwa. Kumbe Mungu anakupitisha Yordani, anakupandisha juu ya mlima uone baraka zako, lakini asitakufikia. Kwa sababu gani? Hautii chenye Mwenyezi Mungu anasema. Mstari wa 20 akasema ya kwamba lakini mkiniasi na kunikaidi, nitawaua kwa upanga na maradhi mabaya.
Kuna sahi mtu amelaliwa na ugonjwa mbaya, ni kwa sababu ya mkono wake Mwenyezi Mungu. Kuna mboma zimeingia panga, watoto wanapikana mapanga, ni kwa sababu ya mkono wake Mwenyezi Mungu. Tumkaribie Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni wa haki. Mungu wetu hawezi akatuacha. Mungu wetu anasikia uchungu wakati anaona tunatoka nje ya neno lake katika jina la Yesu Kristo. Angalia hiyo maandiko yanasiti kusema nini? Anasiti anaendelea na kusema atawaleteni maradhi mabaya mpaka wote mmeangamia kabisa nchini ambayo mnaenda kuimiliki. Mwenyezi Mungu atawashambulia kwa kifua kikuu, homa, majipu, joto kali, ukame, dhuluma na ukungu. Mambo hayo yataandamana mpaka mmeangamia. Unakuta mtu ako na kifua kikuu, ametibiwa akatibiwa akatibiwa, unamalizia yangu kusema alilokwa, kumbe ni mkono wa Mwenyezi Mungu kutokutii. Kutakuwa na jua kali, kutakuwa na joto kama ile joto sasa tuko nayo, lakini unakuta wakati mwingine ni mambo ambayo yanaendelea nchini. Badala ya tushikane tuombe, tunaanza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mashida yatatuondoka lini? Shetani ametujengea madhabahu kwa nyumba, madhabahu ya magonjwa, ya kuharibu pesa zote, ya kuharibu kila kitu, ya watu kukosana hata ndani ya ndoa. Na hiyo ni kazi ya huyu Mungu shetani. Ndugu yangu, dada yangu, chukua hatua leo, uende mbele za Mungu, mwambie leo nimeselenda miguuni mwako, nataka kuanzia leo niwe na kutafuta usiku na mchana. Nataka Mungu uwe pamoja nami, uninenee, na inaamini ya kwamba utanena. Haya, tukiteremka hapo chini tena, Katua akasema nini? Akasema mbingu zitakauka, itakuwa kama chuma. Mbingu zitakauka, itakuwa kama chuma. Mwenyezi Mungu ataifanya pumbi na mchanga kuwa mvua yenu. Pumbi itawanyesheni mpaka mmeangamizwa. Pumbi, vitu vingi, hakuna kitu kigeni duniani. Kila kitu ambaye kilianzia mwanzo. Na ndiposa unaona kwa sababu hatutii, Mwenyezi Mungu anasema atakausha mbingu, haitaleta mvua, itakuwa kama chuma. Na anasema ya kwamba mvua yetu sasa itakuwa ni pumbi. Wewe utakuwa na pumbi mpaka lini? Utapumua aje? Na ndiposa unaona pumbi ikikuingia hapo sasa ni kuangamia. Pumbi, magonjwa mabaya ya vifua. Unakuta ni kama unalukwa na akili, unakuta ni kama mambo yako yaendi vizuri, unaanza kulaumu Mungu kama vile wana wa Israeli walilaumu Mwenyezi Mungu pale jangwani. Angalia, aliachilia nyoka wenye sumu kali mpaka wana wa Israeli wakamwendea Musa kwa unyenyekevu, wakamwambia Mwenyezi Mungu, Musa, tunakuomba humsii Mwenyezi Mungu atuondolee na nyoka hawa. Musa ni nani? Akakimbia kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia wale ulionituma kwao wamenituma hivi na hivi. Akawaambia ndo waambie siwaondolei ile kitu utafanya, enda utengeneze nyoka ya washaba umtundike kwenye mlima. Wakati huyu ambaye anaumwa na nyoka kama hata kaidi, akiangalia ile nyoka ya shaba anapokea uponyaji. Yesu Kristo ndio huyo, akawekwa Kalvari, akawekwa Golgotha. Wakati tunaumwa na mashida, wakati tunaumwa na magonjwa, tunapoinua macho yetu na kutazama msalaba tunapona. Lakini watu wengi wanasema na mambo ya kijinga, wengine wanasema hakuna Mungu, Mungu ni mentality, wengine wanasema hakuna, iliandikwa na mtu Biblia. Hapana. Na ndiposa unaona tunaangamia siku baada ya siku, ni kwa sababu ya kuweka Mungu pembeni. Ni kwa nini tunakaili Mungu? Ni kwa nini wewe amekuamsha? Kuna mtu mwingine aongei, anataka hiyo kinywa aongee, na hiyo kinywa uko naye ndio unatumia vibaya. Enda mbele za Mungu tupu. Mwingine amevurugwa na mawazo. Wewe saa hii mawazo yako iko timamu, unajua kuna Mungu, unaanza kusema hakuna Mungu, na unajua Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Na ndiposa akanipatia ujumbe huu siku ya leo. Kumbuka katika kitabu cha Hesabu 12 mstari ni wa 6, maandiko yanasema ya kwamba wakati Miriam na Haruni walisengenya Musa, hata kama ilikuwa ni familia, maandiko yanasema ya kwamba aliwaita wote katika hema la mkutano, akashuka na wingu la moto na akawaambia, kwa nini mnasengenya Musa nilionena na yeye ana kwa ana? Kwa nini mnamsengenya? Kama nyinyi mungekuwa manabii, ningewatokea kwa ndoto ama kwa maono. Mungu wangu, ndugu yangu, dada yangu, kimbilia Mungu upone. Kimbilia Mungu mambo yako isimame, kwa sababu kuna Mungu aliye juu. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.